Yanga hajawahi kufungwa tano kimataifa. Yaani umemfunga Yanga nsare au goli moja au 2-1. Hiyo ndo kawaida ya Yanga. Yanga hajawahi kufungwa goli nyingi kimataifa.
Aha. Najua unatarajia Mayele hawezi kutetema. Ni kweli una uhakika kwamba atatetema?
Yanga ina wachezaji wengi wazuri. Sawa. Iwe Fiston Mayele, iwe Stephane Aziz, iwe mchezaji yoyote. Cha msingi ni kwamba Yanga hawezi kufungwa. Hiyo kaa nayo. Kesho ikusaidie we mwandishi pamoja na waandishi wenyewe wengine kwamba Yanga hawezi kufungwa. Yaani kwamba Yanga atatoka na chochote kitu. Simaanishi pointi 3 au 1. Yanga kufungwa hawezi. Kwa sababu Yanga tumejipanga, uongozi uje umejipanga. Alafu kingine pia viongozi wa Yanga wamejipanga sana kwa kila namna yoyote kuhusu mashindano haya. Labda niwakumbushe wapo, Tanzania ni klabu moja ambayo ina nafasi kubwa ya kuwa mashabiki wao wanahudhuria katika klabu ni Young African ndani ya Tanzania hii. Hakuna klabu yoyote ambayo ina nafasi ya ku fresh mind kama hivi leo umeona tunaweka gari linaonyesha mechi, mtu wa Simba, mtu wa Azam, mtu wa Namungo, mtu wa Kagera anatakiwa kuja kuangalia Yanga leo iko wapi. Yani Yanga ni sehemu yake. Sasa ndio klabu ambayo ina nafasi peke yake Tanzania hii.
Bana, unasema hivyo na tunaona pale makao makuu ya kwa watani wako hawana nafasi ya kutosha. Ina maana issue kama hii mnaoifanya ninyi wao hawawezi kuifanya.
Yani ni hivi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Issue kama hii inafanywa na watu na timu kubwa kama Ahly, Mamelodi Sundowns, yani ndo wanafanya. Huwezi kuwakuta Vipers wanafanya issue kama hii. Nafasi wanaipatia wapi? Ndio maana Yanga ni timu kubwa. Ukizungumzia Yanga katika klabu, unajua kuna watu wanafikiria robo, sisi tunafikiria nusu au kuchukua kombe. Ushanielewa? Sisi hatufikirii nusu bro, au robo. Kuna timu inafikiria robo, sisi hatufikirii huko. Na viongozi wetu, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ni klabu gani Tanzania ina rais? Vilabu vingi Tanzania wana katibu, mtendaji, mjumbe. Yanga ina rais, then makamu wa rais na CEO. Ina watu watatu tu. Bro.
Bana.